Naam, asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo, siku ya Jumapili. Kama kawaida, hii ni Kenya Yaamua. Tuko katika hoteli hii ya Fairmont The Norfolk hapa jijini Nairobi, na bila shaka kila siku ya Jumapili tutakuwa tunazungumzia masuala yanayofungamana na kugusana na masuala ya kisiasa, uongozi. Kumbuka kwamba ni kipindi cha uchaguzi mkuu, ni siku kadhaa tu zimesalia huku Wakenya wakisubiri kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Hii leo tutakuwa tunazungumzia swala ambalo bila shaka wengi wanataka lizungumziwe, lakini halijawahi kuzungumziwa kwa njia inayofaa. Nataka kuzungumzia masuala ya dini na uchaguzi, dini na siasa, dini na uongozi. Yote haya tunazungumzia papa hapa. Wewe mchango wako unaweza kushiriki kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 Twitter na vile vile KBC Channel 1 katika YouTube, na bila shaka uweze kushirikiana nasi katika mjadala huu wa leo. Na leo hapa studio na wageni wangu na sio wageni, ni wageni lakini sio wageni kama unavyojua, naye hapa askofu ambaye bila shaka si mgeni, hususan katika kipindi hiki amekuwa na mengi ambayo amekuwa akishiriki, na ni Anthony Muheria kutoka Nyeri huko Kanisa Katoliki. Karibu sana. Tunaye mwingine ambaye pia si mgeni kwa wengi, Jackson Ole Sapit akiwakilisha kanisa la ACK, bila shaka ni askofu mkuu, na vile vile tunaye Hassan Ole Naado ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa SUPKEM. Ni baraza la Waislamu nchini Kenya. Kwa hiyo karibuni katika studio zetu hapa Fairmont The Norfolk Hotel.
Asante sana.
Swala la dini, kwa sababu nyote kwa njia moja au nyingine mnasimamia dini na ni viongozi wa kidini katika maeneo tofauti. Wakenya wengi wanawatizama na kuwafuata yale ambayo mnazungumza. Juzi kulikuwa na mkutano wa kitaifa wa maombi na kila kiongozi aliyekuwa pale alizungumzia swala la mtagusano, amani, umoja, upendo, wengine wakaombana msamaha. Lakini siku mbili tatu baada ya mkutano huo tumesikia wameanza kuitana majina tena katika mikutano ya kisiasa. Hili taifa, tukianza na Askofu Anthony, linageuka.
Umesema umeweka agano ni lazima iwe jambo la kawaida. Lakini tumeona kwamba sana sana tukiongozwa na wanasiasa, ni kweli wamekuwa wanafiki kwa njia ya kusema jambo moja alafu wanafanya nyingine. Lakini sisi kama viongozi wa dini na makanisa tunajua ya kwamba tuko katika safari, ndipo tunazungumza na hawa tukisema kwa Kiingereza work in progress. Tunajaribu kuwapiga panel beating kiasi, kujaribu angalau dhamira zao ziguzwe na waweze kusikia yale ambayo tunawaeleza.
Naam, Askofu Jackson Ole Sapit, mmoja kati ya viongozi wa kisiasa alisema kwamba tatizo sio yale tunayozungumza hapa katika kikao hiki cha maombi ya kitaifa. Kazi kubwa ni kufuatanisha matendo na yale maneno tumeyazungumzia hapa. Wewe unaona ni uzito gani huu usemi unatoa, hususan ikizingatia kwamba viongozi walisimama mbele ya Wakenya na vile vile kuapa kupitia maneno na vitabu vya Mungu kwamba watahakikisha uchaguzi ni wa amani, itakuwa hakuna uhasama miongoni mwa washindani na uchaguzi utafanyika kwa njia ambayo hautaathiri amani ambayo Wakenya wamekuwa wameizoea kwa muda mrefu.
Nashukuru sana na kama vile zote tujuavyo, mimi na Askofu Anthony tulikuwa pale mahali misemo hizo ilisemwa mbele ya Wakenya wote, na kile ambaye ningeweza kusema ni kwamba imekuwa changamoto kwetu hasa sijui sana ni Kiafrika ama ni kimaumbile, kufuatisha maneno tunayesema na matendo yetu. Katika sehemu mbalimbali utakuta ya kwamba mtu anasema hili lakini matendo inakuwa mengine tofauti. Na kweli kabisa misemo hiyo ilisemwa kwamba shida kubwa tulio naye ni kuambatanisha misemi tunayesema na matendo yetu. Na wazungu wanasema matendo inazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno ile tunasema katika midomo yetu. Na hiyo ndio sisi tumeshindwa kuweka yale tunasema kwa matendo. Bado mambo yetu mengi iko katika sauti ya ya mdomo, lakini haiko katika vitendo, katika kazi ya kuambatanisha ya kwamba maisha yangu vile nitatembea, vile nitakuwa, itaambatana na ile nimetamka.
Katika vitendo.
Na Yesu mwenyewe alisema maneno tuchunge si sana ile tunakula, maana kuna wakati wanafunzi wake walikula na mikono michafu.
Ndio.
Na watu wakalete, kwa nini walikula, walifunja sheria kukula na mikono michafu. Akasema usiangazie sana ile inapitia kwa mdomo, maana itatokea tu. Ile tutaangazia sana ni ile itatoka kwa mdomo, maana hiyo inasema una roho gani na ina roho yako.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo kile tunataka kusema na kile tunataka kuambia Wakenya ni kwamba tunapowatazama basi tutawajua kwa vile wanasema hii leo na ile kesho, na ni katika misemo yao hiyo ambayo inageuka na kupinduka, ndio tunajua ile inatoka kwa roho zao. Kwa sababu sasa ile tunataka kuangalia ni je, viongozi tulio nao wana roho aina gani?
Bila shaka.
Na ndio tumeona ina maneno ya hasira inatoka, maneno ya chochezi inatoka, maneno ya kukashifiana inatoka, na hiyo inaashiria kwamba ndani ya roho kuna ile chuki na hiyo yote.
Bila shaka. Bado kuna chuki, uchafu na kutu.
Na hiyo ndio tunasema sasa uongozi wa aina hiyo, je, itatupeleka Kenya mbali ama tunataka roho safi wa kusamehe kama vile walisema tutasameheana? Kama wangefuatisha sasa hiyo sehemu ya msamaha na matendo ya kuonyesha kwamba wamebadilisha misemo yao, wamebadilisha mitindo ya moja kwa mwingine, tungekuwa na matumaini kwamba tutapata uongozi ya watu ambayo watakuwa wanasikiliza vile watu wanasema na watakuwa tayari kusamehe.
Bila shaka umesema kwamba kile kilicho kwenye roho kinatoka kwenye mdomo. Waswahili wanasema ulimi ama mdomo huiba kilichoko moyoni. Kwa hiyo kinachotoka ni uhalisia wa mtu alivyo ndani. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokuja Hassan kwako. Jackson, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit amesema kwamba kuna swali ambalo ameliuliza kwamba sasa hapa ndo tutajua viongozi ambao tunahitaji ni viongozi wa aina gani. Sasa kama mwenyekiti na vile vile mdau katika hili baraza kuu la Waislamu nchini, mdau katika viongozi wa dini, unaona ni lipi ambalo labda viongozi wa kidini jukumu lao wanapaswa kufanya kwa viongozi hawa ili yale yanayotoka nyoyoni na ndani katika roho yakitoka mdomoni yawe ni maneno mazuri ya kuwapa watu matumaini, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Bismillahirrahmanirrahim. Nafikiri wenzangu viongozi wamezungumza, na kusema kweli ni mitihani kwa nchi kama hii yetu, kwa sababu wanasiasa wanapokutana wenyewe kwa wenyewe wakaa kwa amani sana, kwa utulivu, wakula pamoja, wazungumza pamoja, na kila jambo lao wanafanya pamoja. Wanasiasa hawa ama viongozi hawa huwa wanakuwa watu tofauti mbele ya sisi wananchi wa nchi, na ndio naona kwamba kuna tofauti baina yao, lakini wakiwa peke yao hawana maneno baina yao, watakula pamoja. Juzi katika maombi ya kitaifa furahi sana kwa sababu niliona kwaya ya bunge, na ukiangalia wale ambao walikuwa katika kwaya ni wahasimu wa kisiasa ambao baada ya kuimba nilikuwa najiuliza, nilikuwa nazungumza na mwenzangu, nilikuwa nakaa naye karibu. Sasa hawa mabwana wakati walipokuwa wanafanya mazoezi ya kuimba walikuwa wanakaaje? Maana yake wakitoka pale wanaenda vita, wanaenda kurushia na mawe kule katika hizi mikutano za kisiasa. Sasa kusema kweli, nafikiri kazi kubwa ni kwetu wa Kenya, wa Kenya wananchi wa kawaida. Sisi tusimameni imara, kwa sababu tumejua viongozi wetu ni wanafiki wakubwa. Na hawa viongozi wanapokuja katika sehemu za ibada huwa ni wacha Mungu. Huwezi kujua dalili kwamba leo ataenda kufanya jambo kama lile, atasema ile, huwezi kujua. Watakuja katika sehemu zile za ibada, watafanya ibada zao na watoke kwa amani kama mtu yoyote mwenye imani katika ile dini ambao mtu ambao anaweza kwenda. Lakini wakishaondoka pale wakienda katika hizi mkusanyiko za kisiasa, basi ndio utawajua kwamba mambo yao inakuwa tofauti kabisa. Sasa nafikiri kazi kubwa ni sisi tujirudie kama Wakenya kujizungumzia, kufanya civic awareness, na sisi wenyewe tuweze kuangalia tunahitaji viongozi aina gani.
Ndiyo.
Sasa yule ambaye tunahitaji tuelezee wafuasi wetu ya dini mbalimbali kwamba sisi tunaona kwamba inafaa kiongozi akuwe ni kiongozi ambao anaweza kuwa na mambo kama haya.
Yaani
Kwa mwisho, nafikiri kiongozi kusimama mbele ya umma na kutoa msimamo wake kwamba mimi kuanzia leo nimesamehe na nimesamehe na naomba pia nisamehewe, na kisha siku hiyo hiyo akarudi mahali alipokuweko, ni dalili mbaya, ni dalili ambayo haifai, na actually jambo kama lile inatosha kuwa ile kiongozi haifai kupatiwa uongozi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an ametuonya kwamba kwa nini mnasema yale ambayo hamtekelezi. Na Mwenyezi Mungu akasema anachukishwa sana na yale ambayo mnasema na nyinyi wenyewe hamtekelezi. Nataka nani atekeleze?
Bila shaka,
Wewe useme na mwingine asitekeleze, usitekeleze wewe.
bila shaka.
Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunataka tuangalie kwa.
Naam, amegusia nukta muhimu Askofu Anthony, ni kwamba mkutano mkubwa tu na uliotumia fedha nyingi uliandaliwa. Kwanza hizo fedha labda zingetumika kwa watu wanakufa maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo mengine, watoto wanalala njaa, wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 wamekosa karo ya kwenda shule. Tunaona pesa nyingi zinatumika katika vikao kama vile. Kwanza sijui kama kikao kama kile kinakuwa na umuhimu. Pili, swali ambalo linaambatana na hilo, Kenya ndiyo inahitaji maombi au ni hao viongozi na Wakenya wanahitaji kubadilika?
Asante. Kwanza nafikiri ni kweli kikao kama hicho kimekuwa gharama kubwa, lakini nafikiri ni kama shule, ni kama elimu, ina gharama, lakini matunda haitokezei papo hapo. Ni lazima tuwe na utulivu na kungoja subira ili yale tunayopanda yaweze kumea. Ni lazima tuone mbali. Hatujengi tu Kenya ya uchaguzi wa mwaka huu. Tunalenga Kenya ya miaka 50 yajao, ya miaka 100 ijao. Kwa hivyo tunaanza kuunda upya namna ya kupiga siasa. Tunaanza na ndipo hata mazungumzo yetu yale yalikuwa yanalenga kusema sio tu kiongozi tunayechagua sasa MCA, MP kwa ama rais, ni uongozi ambao tunataka uwe wa aina gani. Na ndipo tunapozungumza tunazungumzia viongozi na tunazungumzia Wakenya. Ni civic education, ni kuelimisha hawa pole pole, kwani nafikiri tunaweza sema illiteracy, kutojua na kutosoma jinsi ya kupiga siasa na jinsi hata ya demokrasia ya Mkenya ni ya hali ya juu. Lazima tuweze kwenda pole pole na kuwapa haya masomo. La pili, nafikiri hata ingawa watu wanaona labda siku hiyo haikutokezea jambo kubwa ambalo labda tungelilenga, nafikiri ni siku ambayo ilitokezea step, hatua moja tukielekezea pale tunataka kufika. Kwa hivyo sifikiri ni vyema kupiga sana mkutano huo vile ulivyo.
Sasa tukitoka hapo, sabani kwa kukata kauli, Askofu Jackson Ole Sapit, labda tuzungumzie hili swala ambalo wengi huzungumzia, wengine labda wanaogopa kulizungumzia, dini na siasa, dini na uongozi, dini na uchaguzi. Inawezekana kuchanganya dini na siasa kwa njia yoyote ile?
Ningeanzia kwa kusema laini ya mgawanyiko, ukitaka kuchora laini ya kugawanya dini na siasa, lazima itakuwa laini nyembamba sana. Nyembamba kwa njia hii kwamba dini ambayo ndugu yangu anasimamia na sisi tunasimamia inazungumzia juu ya maisha ya watu, na si maisha ya watu tu kiroho, inazungumzia maisha ya watu hapa, afya yake, elimu, kukaa vyema, kukaa kwa amani bila kunyanyaswa, na masuala hayo ambayo dini linasimamia ndiyo serikali ambayo inawekwa pale kupitia mirengo za kisiasa inakuja kuzungumzia. Kwa hivyo tukisema katika huduma ile kanisa inatoa si ya kiroho peke yake, maana roho bila mwili hii na mazingira yake haiendi mahali papa peke yake. Na basi suala nzima la kuangazia maisha ya mwanadamu ndio dini na siasa inazungumzia. Kwa hivyo kusema kuna laini, nyinyi mko kando ile, sisi tuka ng'ambo hii, ya kama watu wamegawanyishwa kwa ng'ambo mbili, sio hivyo. Na ile watu ambayo tunahudumia hapa Kenya ndio wanahudumiwa na wale wanasiasa. Kwa hivyo tukiwa kanisani wakilala njaa tunasikia, wakiwa wagonjwa tunakuwa na wao, wakiwa hawana nafasi ya biashara tunakuwa pamoja na wao, na wanakuja kanisani wakitafuta jawabu na jibu ya maswali ya yale wanapitia. Na wale ambayo wanashikilia basi Nafasi yao hizo ni wale wanaangalia uchumi wa Kenya, wale wanaangalia mpangilio ya Kenya, wale wanaangalia haki za Wakenya, kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki sawa, na hawa ni viongozi wa kisiasa ambao wanatuongoza kwa sasa na wale watakuja. Kwa hivyo kwangu kusema kuzungumzia swala la dini na uchaguzi na siasa na dini, ni lazima tuendeshe mambo haya kwa sambamba, kwa sababu yote yanazungumzia juu ya maisha ya watu. Ndio sababu nasikia tukinyamaza kidogo watu wanasema na dini inasema nini?
Ndio.
Wakati mwingine tukiongea wanasema hatutaki muongee, especially tukiongea ukweli ile uliopo. Na sisi tumeitwa tuongee ukweli ile uliopo, alafu wanasema sasa hapo enda kwa pulpit, waachia sisi uwanja huu.
Wanasema
Lakini katika huo uwanja ndio watu wamekanyangwa, na wale watu wamekanyangwa wanataka sauti yetu.
kwa hiyo ukweli unawaumiza.
Kwa hivyo hatuwezi kusema ati iko mbali na ingine, lazima tuwe katika uwanja mmoja.
Ndio bila shaka uwanja mmoja.
Kile nataka kusema ni tutacheza kwa uwanja mmoja.
Ndio. Hassan, mipaka iko wapi katika viongozi wa dini na siasa na viongozi wa kisiasa kwa ujumla? Mipaka unaona inafaa kuwekwa wapi?
Kusema kweli, baadhi ya wasomi wanahitilafiana kwa jambo kama hili. Kuna msomi mmoja ambaye alisema kwamba anayetofautisha uongozi wa siasa na uongozi wa kidini, mtu huyo hajui siasa wala dini. Manake jambo hili ni jambo moja. Ukiangalia pia manabii, mitume ambayo Mwenyezi Mungu aliwatuma, kuna mitume ambao walitumwa wakawa ni viongozi, wakawa wafalme kwa wakati wao, wakawa ni king, the same time ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtumia. Na kuna mitume ambao walitumwa na kazi maalum ya kupeleka, kuleta ujumbe. Utaona kwamba kwa ukiangalia sampuli ile kama King Daud, King David, alikuwa ni mtume the same time alikuwa ni king. Na wengi Solomon na wengi Suleiman, Nabii Suleiman na wengine wao walikuwa na nafasi kama ile. Sasa sisi katika hali zetu hizi ambao alianza mfumo ya utawala alijaribu kutofautisha uongozi ama secularism na mambo ya kidini, akasema kwamba watu ya dini wakae mbali, sasa tuendeleze nchi pamoja na demokrasia. Lakini ikasahaulika kitu kimoja, wananchi tunayotaka kuongoza kupitia usekularisti ni wale wale ambao wananchi ambao tunataka kuwaongoza katika sehemu za ibada. The same people. Hakuna watu ambao wanasemekana watu hawa ni watu ambao wanaongozwa kidemokrasia na watu hawa ni watu ambao wanaongozwa kidini. Hakuna watu kama hawa. Ni the same, we are talking of the same people. So tunaangalia hapa maslahi ya watu hawa ambayo wanakuja kwetu sehemu zetu za ibada, ambaye ni wananchi, ambaye zote tuko wananchi ya ile nchi pamoja. Maana hatuna tena nchi mbili, nchi ni moja. Sasa uongozi wa dini inatuamrisha sisi kuwa ni watu ambao wanakuwa kielelezo kwa watu ambao tunawaongoza. Na kuwa kielelezo hutakikani kwamba unafungia mambo mengine macho ama masikio. Lazima ukuwe alert, uwe na macho wazi, masikio pia ziwe wazi, ili uweze kuongoza watu wenu, watu wako, kueleza kwamba jamani, piteni njia hii. Kile ambao labda haifai kwa nchi kama hii yetu ni kwenda kwa sehemu zetu na kutangaza kama kiongozi wa dini kwamba msimamo wetu ni kadhaa kadhaa kadhaa, sisi tuwaunga chama hichi na hiki, lakini kuambia watu kwa mfano, mkichagua kiongozi mwenye sifa hii, sifa hii, sifa hii, mkiangalia watu kama hawa, angalieni sifa hizi, sifa hizi. Hiyo ni jukumu la kila kiongozi wa dini, na haitakuwa siasa.
Naam, asante sana. Nimeuliza hilo swali makusudi kwa sababu kuna baadhi ya viongozi katika dini tofauti, viongozi wa kidini, lakini pia wanasimama kutafuta nyadhifa za serikali na nyadhifa za kisiasa, na utaona wengine labda wanayoyahubiri wakiwa katika maabadi ya nyumba za ibada ni tofauti na yale maneno wanayozungumza wakiwa katika hadhara za watu katika mikutano ya kisiasa. Msimamo wa dini kwa mfano katika kanisa lenu, kanisa Katoliki, ni upi kuhusiana na viongozi wa dini ambao pia wanajitosa katika ulingo wa siasa, na tunaona tofauti ya huyu mtu mmoja huku anakuwa mwingine na huku anakuwa mwingine?
Sisi kwanza ni kwamba kama vile Ole Hassan amesema kwamba katika kama umepewa cheo ya kuongoza kanisani ama katika mhubiri, padre ama askofu, inatakiwa ujue unawaongoza wananchi wote. Unapewa hawa wote kama kundi lako la kuwaongoza, kuwaelimisha, Kuwapa mawaidha, kuwaonyesha mashauri ya jinsi inapaswa kutafuta ni nani atakuwa kiongozi. Unawasaidia kuelewa, lakini tunawaambia na tunawakanya, tunawaona wasichukue fursa ya uongozi ambao wamepewa kanisani ili wasaidie lengo moja ama lingine kuwauzia wale waumini wa hiyo kanisa. Kwa hivyo katika kanisa Katoliki, maskofu, mapadre na wote hata viongozi wa kilei ambao wanaongoza hawatumii na hawaruhusi kamwe kutumia cheo ama pale pa mazungumzo madhahabu, kuzungumza madhehebu, kujaribu kuuza lengo moja ama lingine ama kiongozi mmoja ama mwingine. Hilo ni jambo la kwanza, na wale ambao wanafanya hivyo wanafanya kinyume ya hata sheria zetu kama kanisa, na tunawaonya hata kwa wazi tukiwaambia ulifanya mbaya. Lakini pili, tunawaambia hata ingawa una msimamo wako binafsi, una jukumu ya kuwafundisha. Nasi baada ya kuambia huna cheo huna hilo jukumu ya kuonyesha na kutambua lengo moja ama lingine, tunaambia baada ya hayo ukifanya hivyo haya ndiyo itakufuatilia. Basi kama kanisa tuna msimamo ambao ni wazi kabisa kulingana na mlengo ama kusaidia ama siasa kanisani. Hata kanisani mwetu tumesema hatuwaruhusu wanasiasa kuja kuzungumza na kuuza siasa zao ama maono yao katika madhehebu. Ni kwa sababu mahala pa ibada ni mahala pa wote. Wote lazima wajisikie wa nyumbani, wasikie wako pahali pake, wanakutana na Mungu, sio wanakutana wanasikia sasa, wanajihisi sasa tunaonekana hapa kumeongezeka wa mlengo huu na wengineo. Ni lazima wote waje tukiwa sawa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, bila yoyote yule asikie kwamba amenyanyaswa, amesukuma upande ama hajapewa hiyo cheo na jukumu, hata heshima yake. Hiyo ni heshima kwa Mungu na heshima kwa wenzetu.
Asante sana Askofu Anthony. Bila shaka tunafuatilia kwa makini, najua popote ulipo, na vile vile unaweza kutoa mchango wako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na hapa hapa Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit ndipo tutakuja kuzungumzia alichokigusia kwamba kwa nini baadhi ya makanisa na baadhi ya nyumba nyingine za ibada wanatoa fursa kwa wanasiasa ambao wengi kuwa wachochezi katika masuala ya kisiasa, wanapewa fursa ya kuzungumza kanisani. Ni sawa kufanya hivyo au vinginevyo? Haya tutakuja kuyazungumzia baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunakwenda pumzikoni. Hii ni Kenya Yaamua, tuko katika hoteli ya Fairmont The Norfolk hapa jijini Nairobi. Tunarejea hivi punde. Na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Kenya Yaamua. Leo tunazungumzia dini na uchaguzi, dini na siasa, dini na uongozi. Tunao wadau katika dini tofauti vile vile ambao tumekuwa nao masuala muhimu ambayo yanamhusu Mkenya kwa ujumla kuhusiana na dini na uchaguzi, mipaka inafaa kuwa wapi. Lakini kabla tuendelee, tunaona wengi wameanza kufuatilia kipindi hiki, tunatoa shukran kwa jumla. Huyu anaitwa Flo Wangui anasema kwamba kanisa ni taasisi ambayo lazima iwe na watu ambao watakuwa wanaishawishi serikali kwa ndani ili kuwapa yale yanayofaa kufanyika katika uongozi. Na vile vile anajiita Amazinga, watu wana majina. Wakati huu umefika, ni muhimu sana tujue vile dini na siasa zitasaidiana, ndivyo walivyosema. Na mwingine anasema kwamba wao ni vioo katika jamii na tunawatazama wote kupata mwelekeo mwafaka. Bila shaka wananchi wanasema wanawatizama kupata mwelekeo na ni kitu ambacho tunataka kukipata katika kipindi hiki. Na vile vile Den Gio anasema huu sasa ndio mwamko mpya katika sura za siasa na dini za Kenya. Na Maina anasema siasa na dini zina Kuegemeana na kushirikiana na kutegemeana, miongoni mwa wengi ambao wanaendelea kutuma jumbe zao katika mtandao wetu wa kijamii. Asanteni sana, tunaendelea kufuatilia swala hili. Tumefika kile kipindi ambacho tunataka jibu kutoka kwa askofu mkuu wa ACK Jackson Ole Sapit. Kwa nini makanisa na nyumba nyingine za ibada zinatumika kama fursa za kuwapa hawa viongozi wa kisiasa sehemu ya kuzungumza mambo yao, na tunajua mengi wanayozungumza yanakuwa sio mazuri kwa wale ambao wanawasikiza katika mirengo tofauti ya kisiasa?
Wacha nirudi nyuma kidogo nianzie swala la kwanza uliuliza hapo. Je, viongozi wa kanisa wanapaswa kujitwika kwenye uwanja wa siasa wakitafuta viti wenyewe?
Jukumu la ndio.
Maana nafikiri hatujajibu hilo.
Ehe, naam.
Kwa mtazamo yangu ni kwamba kama vile Hassan Ole Naado alisema, ukiangalia katika Biblia kuna wakati kiongozi wa taifa ndio kiongozi pia wa dini. Lakini kwa wakati huu ningependa kusema si na Yesu alilete kwa njia hii, ni vigumu sana kutumikia mabwana wawili. Na hivyo basi ningeona ikiwa kiongozi wa dini anataka kujitwika katika uongozi wa kitaifa, lazima awache moja na ashike nyingine.
Ndio.
Kwa sababu itakuwa vigumu kuendelea kuwa katika madhabahu na kuchukua mrengo mmoja wa siasa na unachukua kama ndio platform ya kuingiza katika siasa. Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza, na mimi katika kanisa la Kianglikana kuna baadhi ya viongozi wa kanisa, wachungaji, hata wakati mmoja askofu mmoja wangu alikuja akasema amesikia mwito, anataka kujitwika kutafuta kiti ya ubunge wa eneo lake. Basi baada ya mashauriano nikajaribu kumuonyesha kwamba ni vizuri tuangalie mambo haya ni tofauti. Ile kundi unalinda kanisani ni tofauti na yani wakati utajikuta katika kundi la siasa. Na bado ameona anasikia hiyo mwito, na nikasema basi kilichoko ni kwamba kwanza basi resign kwenye kanisa, uondokee nafasi ambayo uko nayo, basi uende ukajitwike pale ukiwa mtu binafsi. Sasa usiende na kofia kwamba mimi naende kama askofu na ninatafuta kiti ya ubunge nikiwa na kofia yote mbili.
Ndio.
Kwa hivyo tunaona ni vizuri tutofautishe ili mtu akiwa katika ile mwito wake anaishia katika hiyo mwito. Najua kuna nchi zingine kama nchi ya Seychelles ambayo saa hii rais wa hiyo nchi ni kasisi Mwanglikana wa taifa hilo.
Ndio.
Na sidhani kama saa hii bado anatumika kama kasisi ama ako na parokia ambaye anaendesha na anaendesha nchi.
Ndio.
Kwa hivyo ni kujua wakati moja unaweza shikilia tu jambo moja na una concentrate na hiyo moja kwa wakati fulani. Basi na sisemi ni mbaya Wakristo kuania viti ya kuongoza baya, hasa Wakristo wetu wale kwa Pius, tuna encourage wengi waende kwenye uongozi na maadili ya Kikristo ama maadili ya Kiislamu. Kwa sababu ile tunataka ni kiongozi mwenye maadili ya mafundisho yale ambayo tunafundisha katika dini, iwe ya Kiislamu, Kihindu ama Kikristo, ambayo inashikilia mwanadamu. Basi nikirudi kwa swala la pili, nitasema ya kwamba tuliona si vema kuachilia sehemu ya madhabahu iwe ni mahali ambayo tunapeana microphone kwa wanasiasa kutumia kama platform ya kupiga siasa wakiwa ndani ya kanisa. Kwa nini tuliona hiyo si vema? Na mimi na Askofu Anthony tulikuwa mstari wa mbele kusema basi waondoke kanisani, wasiruhusiwe kutumia hiyo nafasi ya madhabahu, kwa sababu katika madhabahu ujumbe mmoja ambayo inapaswa kutoka pale ni Injili ambayo tunalihubiri. Ni mahali ambayo watu wanakuja kukutana na Mungu na sauti ya Mungu. Ni mahali ambayo tunakuja kuwasilisha maombi yetu. Ni mahali ambayo ni ya unyenyekevu, mahali ya utulivu, mahali ambayo tunasema it is a solemn place, yani ile mahali ya utakatifu ambayo hatutaki kuchanganya na mambo mengine. Na hivi vile tuliona hivi majuzi ni kwamba walipoingia ndani, na unajua ni kupitia makaribisho yetu, na tulipitisha kwa ile hali ya harambee ya kanisa, na tunasema harambee ambayo wageni wako lazima wasalamie watu. Katika hali ya kusalamia, Wakagraduate, si salamu tena, ni mtu anaanza kutoa maneno ya kukashifu wale wa mrengo mingine, wanaanza kuitana majina kanisani, na utaanza manunguniko pale, inaanza nyuma ya wafuasi ya pande zote, kwa sababu wale wengine hawatanyamaza. Na tukaona basi ile utakatifu, ile utaratibu wa kanisa wa ibada ndio inaendelea, ama tumeachilia sauti ingine ambayo sio taratibu ya ibada itawale kanisani? Na ndio tukasema haipaswi kabisa mwanasiasa kutumia kwa njia yote, na si mwanasiasa tu, hata viongozi wa kanisa tusitumie hiyo madhabahu kuendesha shughuli zingine isiyo ya ibada. Na ikiwa tutahitaji sehemu za ibada ibaki ya ibada na itukuse Mwenyezi Mungu, lazima tuhakikishe ya kwamba inachoendelea hapo ni ibada, kwa sababu imeitwa ibada, ni nafasi ya ibada, ni nafasi ya kuabudu Mungu na kushukuru. Kwa hivyo tunapaswa kutumia hiyo nafasi, iwe mwanasiasa ama mwenye dini mwenyewe, kwa sababu una uwezekano pia mimi nikiwa kiongozi wa kanisa niitumie hiyo ile pulpit, na badala ya neno na kuhubiri na kufanya ibada, basi naweza kuendesha shughuli zingine na matamshi zingine na mafundisho zingine ambayo sio ile ambayo hiyo madhabahu imetengenezwa kwa juu yake.
Bila shaka, kwa sababu kuna wengine pia kipindi kilichopita wengine walijaribu kuwania urais na wengine nyadhifa mbalimbali, na walikuwa wengine ni makasisi, viongozi wa dini, wakisema kwamba wamesikia mwito kutoka kwa Mungu. Sasa viongozi kama hawa ni kuitumia dini vibaya, ama labda ni wanataka kutake advantage ya wale wafuasi wao katika makanisa? Askofu Anthony.
Nafikiri kama ndugu yangu alivyosema, kuna kujipenda sana katika uongozi hapa. Na lengo la uongozi ambalo ni utumishi kwa umma, utumishi kwa wale wanyonge sana sana, imebadilisha ikawa ni lengo ya kujisaidia na kujitumikia mimi mwenyewe, kutafuta mali, kutafuta cheo, sifa kadhalika yangu mwenyewe, sio sifa kwa mambo mema, ni sifa kwangu mwenyewe. Na ndipo tunatafuta fursa zozote zile. Wale ambao wako katika nyadhifa ya uongozi wa kikanisa wanatafuta hiyo kama stepping stone, mahala ambapo wataweza jukwaa ya kujiuza hao wenyewe.
Ndiyo.
Wengine katika shughuli zile za kawaida wanatafuta sio utumishi wa wale ambao wanatakiwa wawe wanawahudumia, ila mimi mwenyewe nijitumikie niweze kupata fedha. Hilo ni jambo moja ambalo limetuingia sana sana, na ndio maana unasikia hapa wanatafuta njia ya hao wenyewe kujifaidi hao wenyewe.
Kujifaidi wao wenyewe.
Lakini tena katika hiyo ni kwamba sisi wa Kenya tumezoea tena jambo la pili, ufisadi umetuingia sana. Tumezoea kuongozwa na yoyote yule anatupa chochote, tunafuatilia. Wale ambao wanatafuta, wengi, sio wote, wengi wanatafuta kwa tumbo zao, wapate uongozi, wapate mali. Lakini wale wanaochagua tena wanachagua kulingana na mali ama usaidizi ama pesa ama hata nikiwa ni change change, pesa, fedha isiyo na maana. Hiyo inawaongoza na inawatoa katika nia ya kujua ya kwamba nikitafuta kiongozi namtafuta kwa sababu atahudumia wale sana wanyonge na atanihudumia mimi mwenyewe. Basi ufisadi umetuingia na ndio ukafanya ni kama yule ambaye macho yake hayoni sawa, ikatufanya tuwe na maono yasiyo ya ukweli katika uchaguzi, katika kutafuta kiongozi.
Ndiyo.
Na katika hayo harakati tumechanganyikiwa katika kujua kiongozi yule ni nani.
Kiongozi yule ni nani? Nafikiri hilo ndio jibu ambalo Hassan utanipa. Kiongozi ni yupi, ni maadili gani yanafaa kutizamwa kuhusiana na dini, kwamba viongozi wanafaa kuwa namna hii. Lakini kabla ya hayo, kunakuwa na athari gani ya viongozi wa kidini, makanisa, misikiti na hekalu na mambo kama hayo, kunakuwa na athari gani wakijiegemeza katika mirengo ya kisiasa? Kwa sababu tumeona pia katika miongoni mwa Waislamu yapo makundi tofauti, kuna vyama tofauti vingine mbali na Baraza Kuu la Waislamu nchini. Kila chama unaona kina msimamo wake kuhusiana na masuala ya uchaguzi au siasa. Kuna athari gani watu kujiegemeza kwa upande mmoja au mwingine kidini, watu wa dini kujiegemeza katika mirengo ya kisiasa, kuna athari gani?
Asante sana. Nafikiri kuna hatari kwa sababu vile nilivyotangulia kusema hapo mbeleni ni kwamba ukiwa kiongozi ya dhehebu fulani, wa kidini na pahali pale pa ibada ikatumika kwa msimamo fulani, utakuwa umesahau ukweli kwamba kuna watu wengine katika ile kikundi ama ile sehemu ya ibada ambayo kuna msimamo tofauti na watu wengine. Ukiangalia baina ya sisi Waislamu, hasa hizi mashirika zetu, imekuwa ni rahisi mashirika ichukue msimamo kwa sababu hawana fursa katika misikiti because of our ile vile the way we are structured. Zile vile sehemu zetu za ibada imekuwa structured, inakuwa ni vigumu sana kuitumia ile institution kwa mambo ya siasa. Sasa wala wataka kufanya siasa wao wanaenda nje wakaunda mashirika. Sasa wakaitumia zile mashirika kuitangaza ama kutafuta favors kwa wanasiasa kwamba wao wanawaunga mkono. Lakini lau ukiwauliza wajitokeze basi na hawa wafuasi wao, itakuwa ni jambo lingine, maanake itakuwa hakuna, itakuwa ni wale ambao wako na ile shirika lao, wale members ndio peke yao utawaona. Lakini kwa kuwa wanaweza ku influence watu wakuwa na msimamo kama ile ama ile msimamo ile, itakuwa ni vigumu. Sasa hizo ndio mbinu ya wanasiasa, maana hawa pia ni wanasiasa na wako na haki kufanya siasa kama wananchi wa nchi. So wanaitumia mbinu kama zile, ndio nasikia kwamba mrengo hii inachukua mrengo hii, mrengo hii inachukua mrengo hii, kwa sababu ya hizo mbinu kwamba wameikosa namna ya kutumia misikiti kwa mambo yao ya kisiasa. Kwa swali lako la mwanzo ya kwamba nani kiongozi, nani anafaa kuwa kiongozi, nafikiri kila binadamu, kila dini ambao msimamo yake ni kuomba Mwenyezi Mungu, twajua kwamba zile sifa ya mtu mwema ni gani. Kwanza wanasiasa wetu wengi waanguka katika kama ingekuwa ni mitihani wangeanguka mwanzo, kwa sababu kitu ya kwanza ni kwamba ni kiongozi awe ni msema kweli. Maanake wewe huwezi kuwa unasema jambo hili kile ukasema hili, ukaenda unajua kwamba wewe huna uwezo ya kutengeza barabara, lakini unaambia watu mimi nikiingia siku 100 nitatengeza barabara, wawekea lami. Na unajua kwamba huna budget, si manake huwezi kwenda kuuza ng'ombe yako ukaenda kutengeneza ile barabara. Ni vitu ambavyo labda utaenda kufanya advocacy kule mbele, kunyenyekea, kuomba upate, lakini unatoa uhakikisho kwa watu kwamba mimi ndawafanyia kadhaa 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 kadhaa, na ukiangalia baada ya miaka 5 yale ambayo alitaja wakati ile hakuna moja imefanyika. Sasa kitu ya kwanza ambayo watu ingefaa tuangalie ni kwamba yule mtu awe ni mkweli, si mrongo. Jambo la pili, kiongozi lazima ama ni muhimu awe anajua anataka kupeleka watu wake wapi. Lazima akuwe na vision ambao, kwa sababu huwezi kuchagua mtu ambaye yeye mwenyewe hajui ataka kwenda wapi. Lazima ni mtu, na hayo ndio huwa anatakikana, hizo sera ndio unatakana kunadi kwa watu. Lakini sasa matatizo ya sera zetu, ukiangalia hata sera katika hizi mashirika ma vyama vya kisiasa ni copy and paste, zinafanana zote. Kila coalition sera zake inafanana na mwenzao, kwa sababu inatengenezwa na nani? Na wasomi. Wale wasomi wakishafanya biashara yao kutengeneza zile documents, inawapa watu kwenda kunadi kule nje, lakini namna ya kuitekeleza ile sera ama ile manifesto hakuna.
Hakuna.
Na sasa hizi ndio vitu ambao kama wananchi natakana uangalie, ikiwa mimi nimekuja nimeahidi jambo kadha kadha, je, inaweza kufanyika? Maanake tuangalia tunapromisiwa vitu ambao katika katiba yetu si kazi ya huyu mbunge. Anaweza kukuambia mambo ambao haiko katika ile kazi ya ubunge, iko nje, kwa sababu anataka kushangaa ama furaha kwamba umepata mtu ambaye anaweza kukufanyia mambo kama haya. Sasa hayo ndio baadhi ya vitu ambao nafaa tuangalie, lakini muhimu zaidi kwa nchi kama hii ni wizi, kwamba issue ya corruption.
Ndio.
Kusema kweli, sisi wote twajuana na kila mmoja wetu katika kijiji unayotoka unajulikana, wananchi wanakujua na tunajuana sisi. Sasa tukitaka kujua ni nani ambao si watu wengi wa Afrika sisi tunatumia lugha kwamba mkono mrefu. Ni nani si mkono mrefu katika watu wetu? Tunawajua. Sasa hizi vitu ambavyo zinaonekana ndio vitu ambao ni muhimu kama viongozi wa dini tuweze kuambia watu, jamani, angalieni kadhaa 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 kadhaa, hawa mtu ambaye ako wazi wazi mambo kama haya msichague, unless, maana ni mafundisho ya dini, unless kama mtu ameweza kuhutubia kwamba hayo mambo yote ambayo amefanya amewacha. Akiwa amefanya hivyo na akasema na watu wakakuwa na imani na huyu mtu kama yule, ni sawa. Maanake huwezi kukata tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Labda Mwenyezi Mungu amelia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemsamehe, na wewe bado unamhukumu upande huu.
Ndio, ndio.
Sasa ukiangalia historia yake, Kama kuna thibitisho kwamba huyu mtu amewahi kufanya mambo kama haya lakini ameachana nayo, that is something else. Lakini ikiwa hakuna ushahidi ya kwamba huyu ni mwizi, ni mwizi na hakuna siku ambayo ameweza kuiacha ile wizi wake, basi kama wananchi ama viongozi wa dini tuko na haki kueleza watu kwamba huyu kama huyu asifai. Mwisho, kama sisi katika mambo kama ya civic education, kama Waislamu SUPKEM tumejaribu kutengeneza write up kidogo, kuangalia zile sifa ya kiongozi ile tutawapatia Waislamu kuangalia tu, maanake hatutaki kusema ni wapi ama uende chama gani, la, angalie ni sifa hizi. Ukipata kiongozi ambaye kuna sifa hii, chagueni, maanake huyu atawafaa. Asante.
Ni mtihani maanake sifa zote hizo ni kama kwa wengi ni kama hazipo, lakini huwezi kujua ya Mungu mengi.
Ana.
Amezungumzia sifa na vitu kama vile, lakini moja kati ya mambo ambayo nafikiri yamezungumziwa kwa muda mrefu ni swala la ukabila. Ndio unaweza kuta mtu amefanya makosa na watu wanajua kweli amefanya makosa, lakini kwa sababu ni wetu inakuwa. Sasa viongozi wa kidini mnashughulika vipi na mambo kama haya? Kwa sababu wengine wenyewe wanasema watakufa na mtu wao, japokuwa wanajua kwamba huyu labda ni ana sifa zote mbovu ambazo hazifai kwa kiongozi. Kama kanisa la Kianglikana, Askofu Sapit, mnalizungumzia vipi hili swala la ukabila?
Bahati tulio naye katika kanisa la Anglikana ni kwamba ni kanisa ambayo ina makabila zote nchini Kenya na imesambaa kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo tuna nafasi bora ya kusumusa kwamba sisi ni jamii moja, maana kanisa ambayo imetuunganisha ni moja. Lakini nikirudi kidogo suala hili nzima la kuangalia mtazamo yetu na kikabila na historia yetu kama Afrika, ndio inapatia mambo ambayo tunasumusia kuwa vigumu kiasi, kwa sababu utasema hata hii mambo tunasema ya ufisadi Kiafrika, tumekuwa tukijenga uchumi yetu hapo awali, na ndio bado unasikia katika sehemu za nchi kupitia unyakuzi wa ng'ombe hapa na pale, either kuchukua na nguvu ama kuiba. Na wale watu wakirudi nyumbani wana sifa kubwa kwamba ni shujaa ameenda, na hasa maana tunatoka mahali moja, anajua ile sifa wa Maasai walikuwa wanasifia Warani ambao wameenda wakanyakua kutoka huku. Na ukiangalia vile Kenya iko sasa ni kwamba mtu akiwa ameenda na katika chochote ya kitaifa, mtazamo wa village yake ni kwamba utatuletea nini, umebeba nini kutoka huko. Kwa hivyo hata kama wakati mwingine si msukumo yao binafsi, wanasukuma kwamba juu vile umefika hapo, lazima sasa tuone umerudisha nini katika village yetu. Na hiyo ndio imeongeza mambo ya ufisadi kuonekana kwamba ni jambo ambayo inakubalika kwa sababu pale nyumbani mwenye kulete ni hero yetu. Lakini sasa tukija kikabila, bado tulikuwa na hapo historia ile mashindano ya kabila hii na kabila hii, kwa sababu ya maeneo, creating a territory. Tulishindania hiyo ng'ombe, mifugo, tulishindania rasilimali kama maji, mahali maji ziliko. Kwa hivyo tumekuwa hata wazungu walipokuja na wakaendeleza hayo na wakaingiza hata maneno ili waweze kututawala vizuri, kabila hii ndio adui kwenu. Hata sisi tulikuwa tunaambiwa kabila fulani na wazungu wale wale wanakula watu, wacha tu ni adui wao, wakikula watakaanga, wewe utakuliwa. So kwa hivyo walijenga hiyo kwa muda mrefu kwamba historia yetu na imeweka uhasama na ikaweka sisi katika mashindano ya kabila hii na kabila. Alafu sasa siasa tukakuja kujenga hayo na tumejenga kiwango kwamba uungwaji mkono wa vyama kisiasa na mpaka wa leo hii ukiona vile wakienda katika kila jamii wanasungumza ile itafurahisha hiyo jamii na ile iko katika roho ya hiyo jamii na wanasungumzia hiyo jamii kama ndio wamenyanyaswa na wale wengine. Kwa hiyo tukiendeleza lugha kama hiyo hatutaondoa ukabila, na vile tunagawa ugavi wa rasilimali pia imeongeza ukabila katika taifa letu, kwamba wenye wamesimamia uongozi, ikiwa rasilimali itaenda kwao, basi wale wengine wataona basi ni adui, kwa sababu kama kwetu haziji. Kwa hivyo Njia ya kumaliza ufisadi tukiwa nchi, na hiyo ndio mafundisho yetu kanisani, ni tutafanya nini kusawasisha ugawaji wa rasilimali wa Kenya. Tutafanya nini kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki sawa. Unaweza kuaccess mahali popote ambaye mtu mwingine anaweza kuaccess. Kwa mfano, wakati nilichaguliwa kuwa askofu mkuu wa kanisa Anglikana Kenya, kama ningetegemea kura ya Wamasai ilikuwa yake. Na kulikuwa na kura ilihitaji kuchagua askofu mkuu ilikuwa kura 250.
Bila shaka,
Na tisa hiyo haingenipeleka mahali. Kwa hivyo ilihitaji Wakenya wengine waone tufunje hiyo ngome.
bila shaka kwa ujumla ukabila sio kila kitu.
Na mimi sasa nikiwa askofu mkuu wa kanisa hilo ambao wamenitrust, makabila makubwa makubwa wamenitrust, ni lazima tuonyesha kwamba ukabila haina nafasi katika Kenya ya sasa, tuangamize ndio tuweze kuendelea.
Ndio, bila shaka. Naona tumebaki na dakika 2 tu, kwa hivyo Askofu Anthony, kidogo haraka haraka tu, baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba wakienda kwa wafuasi wao, pigeni kura six piece na vitu kama vile.
Sorry.
Sijui kama kiongozi wa dini unaona lile lina athari yote katika mtagusano wa watu.
Katika demokrasia ni lazima tuwape watu fursa ya kuchagua kiongozi moja kwa moja, yule ambaye wanaona anafaa, sio kwa kulazimishwa ama kuambiwa hawa ndio viongozi wote kwa jumla. Na tungelipenda kuhimiza hilo kwamba tuwape Wakenya fursa ya kuchagua viongozi wote, sio kuwaambia wote viongozi hawa ndio tumewapa. Kwa hivyo sio vyema, na nafikiri ni jambo ambalo tunaweza sema katika demokrasia kusema tunachagua hawa wote tumewapa bila kuangalia moja kama anafaa ama haifai. Kama vile tu tumesikia na ndugu zangu hapa, ni lazima tuangalie kila kiongozi sifa zake, ni mcha Mungu, anafuatilia njia sawa, anajali, anawajali wanyonge, anajulikana kwa kuwa yeye ni mwaminifu, hana uongo. Hayo kwa kila mmoja wao, sio kusema hawa wote kwa jumla wanaonekana, kwa sababu kila binadamu ni binadamu peke yake.
Kwa hiyo sifa zote nzuri awe nayo.
Si hatuko ubinadamu na maadili, sio tukiwa pamoja, ni yangu mimi.
Bila shaka. Bila shaka.
Na ndivyo tunaomba Wakenya wafungue macho na roho.
Asante sana.
Najua kwamba tukiomba na tukisali, hata hawa viongozi wataweza kubadili na kuona hata hawa waanzilie kufikia lengo letu la uongozi.
Swadakta, asante sana. Kumalizia tu Hassan Ole Naado, wewe unaona viongozi wa kidini wana jukumu lipi ama wamefanya jukumu lao vizuri katika kuhakikisha kwamba kuna amani kabla, baada na hata baada ya uchaguzi?
So far kusema kweli inatupa matumaini kwa sababu viongozi wa dini wamekuweko mstari wa mbele kwa mambo yote nchi hii, kuanzia kwa mambo ya katiba, kwa mambo ya corona, kwa mambo ya hizi zote za uchumi, kwa mambo ya siasa, wako mbele. Na uzuri ni kwamba sauti yetu ni sauti moja. Sauti yetu ni kwamba Wakenya watabaki Wakenya na Kenya itakuweko baada ya siasa, baada ya election. Tumekuwa tukitoa sauti hizo mara kwa mara, na hata kikao kama hii bado ujumbe ni ile ile kwamba Wakenya wabaki kwa amani.
Naam, naomba radhi, nataka ni wakatishe kwa sababu mazungumzo ni mengi, mambo ni mengi ya kugusia, lakini muda hauko nasi kwa sababu tayari saa 1 kamili imefika, tunafaa kutizama taarifa za habari. Lakini shukran kwa kutupa nafasi na muda wenu kuja kuzungumza na Wakenya. Bila shaka tutakapopata fursa nyingine tutawaita tena ili angalau tuweze kuzungumzia yale ya muhimu katika mtazamo wa dini, kuchagua viongozi ambao watapeleka taifa mbele. Asante sana Askofu Anthony, Askofu Sapit na vilevile Hassan Ole Naado, shukran sana.
Asante sana.
Na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, tunatoa shukran zetu za dhati, na vile vile ujumbe zinaendelea kutiririka na kumiminika hapa. Adams anasema waumini nao wawe watu wa kupenda amani. Wewe unapopiga kura kama unajiita muumini, penda amani. Tyrus anasema tunahitaji mazungumzo kama hayo kwa sababu ni mazungumzo yenye faida. Asante sana Tyrus. Na vile vile mwisho ni kwamba Flo anasema kwamba watu wanafaa kupiga kura wakiona umuhimu wa kura, la sivyo basi watu waachilie mbali. Na DK kwa kumalizia tu anasema kwamba anaona kwamba siku za usoni kupitia dini zina amani, kwa hiyo watu wafanye maamuzi Ya busara. Asanteni sana kwa ujumla, wengi wametoa jumbe zao, tunatoa shukrani kwa wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine. Jina langu ni Harith Salim. Hii imekuwa KenyaYaamua. Leo kumekuwa na mazungumzo ya dini na uongozi, dini na siasa, dini na bila shaka uchaguzi ambao siku kadhaa zimesalia, na kutakia utazamaji mwema. Tumekuwa hapa The Norfolk jijini Nairobi. Alamsiki.